Alladhi, Mola ambaye khalaqa fasawa. Pametumika neno Rabb, jina miongoni mwa majina ya Allah, lakini hili neno lina jamu arbab, na watu katika dunia wanao miungu yao tofauti tofauti. Sasa sabbih isma rabbika, takasa jina la Mola wako mlezi. Watu wana maarbabu wao wengi tu. Sasa kwa kuspecify ni rabbu yupi, Allah akasema alladhi khalaqa fasawa, wewe mtakase Mola wako ambaye kaumba. Hao waola wengine hawajaumba chochote. Muabudu aliyeumba, ambaye kakuumba wewe, akaumba na kila kitu katika dunia. Walladhi, na Mola huyo ni yule ambaye qaddara fahada, kila alichokiumba kakikadiria umbo lake na mahitaji yake, fahada, alafu akakiongoza ili kuweza kukidhi mahitaji yake, kufikia mahitaji yake. Jongoo hana macho, hana miguu mingi, lakini hana mwendo, ila wallahi anajua namna ya kutafuta riziki zake na hafi njaa, kakadiriwa. Kuku analalia mayai, kuku wa kienyeji, lakini akitotoa watoto anatoka nao, anaanza kuwafundisha namna chakula kinavyopatikana. Wanakuwa wanamuona mama yao anavyohangaika, kaenda hapa kapekua kapekua, na vyenyewe vitoto unaona vinafanya lile zoezi papa papa, ndo anawafundisha. Lakini mjusi anataga mayai, anayaweka tu kwenye ufa wa ukuta, yanashikana, mwenyewe huyo anatoka anaenda zake, haji kulalia mayai yake. Lakini akifika wakati wa kutotolewa, mijusi wadogo wanatoka, weshasomeshwa kabisa kujua kuchukua tahadhari. Anajua huyo adui anajificha, hiki chakula anakamata anakula, hiki kwangu si chakula hakinifai, anaacha. Sio kila kilichoko mbele tu anaokota kama mtoto wa binadamu. Ye mtoto wa binadamu akishika chochote anapeleka hapa, lakini kila kiumbe Allah kakiongoza kukidhi mahitaji yake, haja zake. Qadara, kakikadiria katika umbo, fahada, alafu akakiongoza katika tabia. Walladhi, na huyu ni Mola ambaye akhraja almar'a, hutoa katika ardhi yetu hii mimea. Unachukua mchicha uliopevuka, mbegu zile zikipukutika zinaota mchicha mwingine. Au mwenyewe unatayarisha shamba, unatilia mbolea ya samadi, unamwaga mbegu za mchicha. Baada ya siku 5 6 unaona vijimche vinatoka, unakuwa unakuwa, unapendeza kijani. Faja'alahu ghuthaan ahwa, lakini mmea ule ule ambao mwanzo huwa unavutia, una afya, wa kijani, nao una umri wake, ukizeeka, ja'alahu, Allah hujalia mmea uliokuwa mzuri ghuthaan ahwa, ukawa ni mkavu, majani yake yanapeperuka na upepo. Ulikuwa mbichi mzuri, alafu hunyauka, majani yakaanza kupiga manjano na weusi, yakaanguka na yakaanza kupeperuka na upepo. Yani mabadiliko hayo Allah anafanya, anakuumba wewe mtoto, unakuwa mkubwa, unakuwa mtu mzima, alafu unazeeka, unakuwa na meno yako kamili, yanaanza kuoza moja moja, yanapukutika, unakuwa kibogoyo. Unakuwa na afya mzuri tu, mara yanakukumba maradhi, unalazwa hospitali au unaugulia nyumbani, siku nenda siku rudi. Akitaka Allah unapona, unarudi kwenye uzima, hakutaka inakuwa ndo ntolee. Allah ndo anayeweka na kuondoa, anamuongezea mwingine, anampunguzia mwingine. Ni mambo ambayo anafanya. Kwa hiyo katoa mmea mbichi mzuri, faja'alahu ghuthaan ahwa, huo huo hujalia ukaja ukawa majani makavu yenye kupeperuka baadaye.
Yani mzuri leo lakini una umri wake, ukisha unakufa hata na mmea pia. Na viumbe wengine wote wako hivyo. Kila kinachokuja hapa duniani kina umri wake, kinakaa kwa muda kisha kinatoweka. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha ewe Muhammad na hutosahau. Utakachosomeshwa hutokisahau. Uwezo wako wa kuhifadhi tutaufanya uwe mkubwa. Illa ma sha Allah, isipokuwa utasahau kile ambacho Allah anataka ukisahau. Innahu, hakika yake Allah, ya'lamul jahra wa ma yakhfa, anayajua mambo ya dhahiri na anayajua yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, halafu jukumu ulilopewa unaliona ni gumu, jukumu la uongozi, lakini tutakurahisishia ulitende kwa wepesi. Wanuyassiruka, tutakurahisishia lilyusra, ulifanye kwa wepesi jambo hili, halina ugumu wowote, kwa sababu wewe umechaguliwa na hujatelekezwa, utasaidiwa, utaelekezwa. Jukumu hili utalitendea kazi kwa wepesi kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliyetukuka. Ai, maana yake nazih ya Muhammadun, takasa ewe Muhammad, rabbaka, umtakase Mola wako. Nazih rabbaka, mtakase Mola wako, al-Ali al-Kabir, ambaye ndiye mtukufu kwa cheo chake kuliko wenye vyeo wote, na ni mkubwa kwa hadhi yake kuliko wakubwa wote. Umtakase vipi? Anahitaji kuoshwa? Hapana. Nazihu an sifati naqsi, umtakase Mola wako umuepushe na sifa za mapungufu ambazo makafiri wanamsifia, kama wenye kumsifia Allah bakhili. Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah amesikia maneno ya watu waliosema kumbe Allah lofa, sisi tumemzidi kwa utajiri. Hawafahamu vizuri walivyoambiwa watu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah? Wakasema la, kumbe Allah kishakumbwa na ukata, kaishiwa, anataka kwetu mkopo, tumemzidi uwezo, kaumba viumbe wengi, wengine wanamshinda kuwahudumia, ndio maana wamekuwa mafakiri, anataka sisi tumlishie viumbe wake. Wakajikweza, wakajiona wao kumbe ni zaidi ya Allah. Sasa hiyo ni upungufu. Wengine wakamsifia na watoto wa kiume na wa kike, wakati Allah kaepukana na sifa hiyo. Wengine wanamsifia hivi, wengine hivi, wanamdhania vibaya. Sasa yeye mtume katumwa aje awaelekeze viumbe wasifu halisi wa Allah subhanahu wa ta'ala, awaepushie viumbe tabia yao ya kuweka sifa za upungufu kwa Mola wao muumba, awafahamishe ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ameambiwa sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Mapungufu yote wanayomsifia viumbe wanyooshe, wamuelewe vizuri Allah ni nani. Wa amma yaquluhu dhalimun, pia umtakase Mola wako na ile madhumuni ya maneno wanayoyasema madhalim dhidi yake. Madhalimu, watu wasiomuelewa Allah, wanamsema vibaya. Sasa wewe nyoosha maelezo, umseme vizuri anavyostahiki, waeleweshe viumbe wake. Mimma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, viumbe wanasema maneno kuhusu muumba, maneno ambayo yako kwenye wasifu asiyostahiki, asiyofanana nao Allah subhanahu wa ta'ala. Minan naqaisi wal qabaihi, wanamsifia Allah na sifa za mapungufu Kama Mungu kapungukiwa, ana upungufu fulani, wewe weka sawa. Walqabaiha, na wanasifu sifa zinazoonyesha aibu, uchafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamkebehi. Kwa hiyo nyoosha maelezo, uweke sifa halisi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, annahu sallallahu alayhi wasallama, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa Mtume kila anapoisoma aya hii, qala, huwa anasema baada ya kuisoma, subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu aliyetukuka. Subhana rabbiyal a'la. Hiyo aya ni amri, command. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako mtukufu. Sasa kutekeleza agizo hilo, Mtume alikuwa anasema subhana rabbiyal a'la. Na ilipofaradhishwa sala, aliwaamrisha masahaba, iliposomwa hii sabbih isma rabbikal a'la, akawaambia ij'aluha fi sujudikum, tasbihi hii ijalieni kwenye sijida zenu. Na ndio maana tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la. Na ile aya iliyoko katika suratul Haqa au suratul Waqia, aya za mwisho, fasabbih bismi rabbikal azim, akasema ij'aluha fi ruku'ikum, aya hii ijalieni, maneno haya yajalieni kwenye rukuu yenu. Tukirukuu ndo tunasema subhana rabbiyal azim, tukirukuu tunasema subhana rabbiyal azim, na tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la. Thumma, kisha baada ya hapo, dhakara min awsafihi aljalila, aya za sura hii zimetaja wasifu wake Allah mtukufu, wa madhahir qudratihi albahira, na yale yaliyo wazi katika yanayoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa. Allah ana uwezo mkubwa. Wa dalaila wahdaniyatihi wa kamalihi, pia zimeorodheshwa sifa zinazoonyesha dalili ya ukamilifu wa Allah, upweke wa Allah, kwamba Allah yuko peke yake, hafanani na yoyote na hashirikiani na yoyote kwenye sifa zake, dhati yake na matendo yake. Faqala, Allah akasema, mambo haya yanayofuata mfanyaji ni Allah peke yake na hashirikiani na mwingine. Alladhi, Mola wako unayeambiwa umtakase ni yule ambaye khalaqa, yeye ndiye aliyeumba. Kwa hiyo kila kilichoumbwa muumbaji ni yeye mmoja peke yake, hajashirikiana na yoyote. Fasawa, alafu kila alichokiumba kiko sawa. Yani wewe hivyo ulivyo, hakuna hata mtu mmoja alosema nataka nibadilishe umbo, macho yangu badala ya kukaa hivi niweke moja hapa moja hapa, hii pua kidogo ni twist kwa huku. Yani wewe ukipata ajali likabomoka hilo jisura lako, basi utakuwa unaona haya hata kutembea, utakuwa unajiziba jiziba bendeji saa zote, ubakishe macho tu. Ukiulizwa haya kulikoni, kidogo ajali. Vile alivyokuweka Allah vile ndo sawa, na hakuna mtaalamu anayesema hivi sitaki, nataka nibadilishe umbo. Allah ndiye anayeumba na kila anachokiumba akakiweka sawa sawa. Alladhi khalaqa fasawwa, msabih Mola wako ambaye kaumba na kila alichokiumba kakiweka sawa sawa. Khalaqa almakhluqati jami'aha, Allah ndiye aliyeumba vilivyoumbwa vyote. Faatqana khalqaha, na kila alichokiumba kakifanya vizuri zaidi kiasi hakuna mtaalamu mwingine anayesema anaweza akaboresha akaongeza uzuri wa kilichoumbwa. Wa abdaa sunaha, na Allah ndiye kila alichokiumba yeye ndo mvumbuzi wa hicho kwa mara ya kwanza. Hakuiga kutoka mahala pengine, hakukopia kwa mfano aliyouona kwa mwingine. Allah ndiye badia. Mkiambiwa bid'a ni kitu kipya kilichozuliwa. Sasa Allah ndo badia kila kitu ulimwenguni hapa, yeye ndo kakileta kwa mara ya kwanza. Fi ajmali al-ashkali, kila alichokifanya Allah amekifanya katika umbo zuri zaidi.
Hivyo alivyokifanya ndivyo ambavyo kinapaswa kiwe. Huwezi kusema kuna namna nyingine nzuri zaidi ya kukifanya. Wa ahsanul hayati, na alivyoviumba Allah kaviweka katika muonekano mzuri. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, ay khalaqa kulla shay'in fasawahu, Allah ameumba kila kitu na akakiweka sawa wakati alipokiumba, bihaithu, kwa namna ambayo lam yati mutafawita, hakuna ambaye anaweza akaleta tofauti na hivyo, akasema mimi ninaleta hichi kwa muonekano mwingine mzuri zaidi kuliko huu. Hakuna. Bal mutanasiban ala ihkamin wa itqani, ameumba Allah kila alichokiumba kiko vizuri katika muonekano na kimekamilika katika utaalamu. Hakuna namna nyingine bora zaidi ya hivyo ambavyo Allah kafanya. Kafanya vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu. La dalalatu ala annahu sadirun min alimin hakimin, ukikiangalia kilichoumbwa na ukajiridhisha kiko vizuri, wallahi hiyo ni dalili ya kwamba kitu hiki kimeumbwa na muumbaji ambaye ni mjuzi na ni mwenye kuweka kila kitu vile inavyostahiki. Kila kitu kakiweka kwa namna ambayo hikma inakidhi. Walladhi, na Mola huyo ni Mola ambaye qaddara fahada, kila alichokiumba kakikadiria kwenye umbo, alafu akakiongoza kwenye tabia, kwenye maisha yake. Kila kiumbe kimepewa mwongozo. Allah kaumba buibui, alafu akamsifia katika nyumba dhaifu duniani ni nyumba ya buibui, yani spider. Lakini nyumba ile ni multi-purpose, haimsitiri na jua, kutwa yuko juani, haimuhifadhi na upepo nyumba yake, upepo ukiwa mkubwa unamsukasuka, lakini pale ndo anapata riziki zake kwenye nyumba yake, zinamjia zenyewe, anakamata vitu muhimu vikubwa kwa afya yake, anakula na mambo mengine mengi anapata. Kwa hiyo kaelekezwa na yeye jinsi ya kujikimu. Buibui anaweza akakamata hata ndege, videge vidogo vidogo vinavyojipendekeza, vikinasa pale, kapata msosi wa muda mrefu anakula. Na mwenyewe fasta tukikinasa kitu anaenda kukitia mtando, ambia we ning'inia hapo papatika, ukesha mimi napata chakula. Kaumba kiumbe, kila aliyemuumba akamkadiria na maisha yake, mwenendo wa maisha yake. Qaddara fi kulli shay'in mawadhi'ahu, au qaddara fi kulli shay'in khawasuhu wa mazayahu, kila alichokiumba Allah kakikadiria khawasi zake na akakipa vipaji vyake, bima tajullu anhu aluqul wal afham, kwa kiasi ambacho ukivizingatia viumbe na vile vilivyokadiriwa maisha yao, akili yako inachoka. Yani wewe mwenyewe unashangaa, unaemewa. Akili za watu zinaemewa, fahamu za watu zinashangazwa na kile ambacho zinakuwa zinazingatia kwa kupitia viumbe. Hata ukiangalia maisha ya sisimizi tu, vijidudu vidogo vidogo, kaa nyumbani kwako, piga deki vizuri, puliza dawa, safisha safi kwenye tiles, mwaga sukari uone, dakika mbili tu sisimizi hao hapo wamefika. Wala hawana simu ya mkononi kwamba wamepigiana, lakini utawaona wapo wanakuja kuchukua mzigo. Au piga nzi wawili watatu waanguke pale, kaa dakika mbili tu uone jamaa hao wanashuka wanakuja kuchukua mzigo. Tena wana vitu vya ajabu vya kushangaza, maana wanaishi katika jamii zao kiumoja na wanagawana majukumu ya kazi. Viumbe wadogo wadogo tu, anaweza akapita sisimizi mmoja yule savea, akikuta chakula anakiweza, anabeba, anaondoka nacho, anapeleka kwenye jamii yake. Kakuta chakula mzigo mkubwa hauwezi, Anatoka kwenda kutoa taarifa kamili kwenye jamii yao, kuna mzigo mahala fulani, direction fulani, uzito wake kiasi fulani. Kwa hiyo kama ni chakuja watatu wanne wakachukua, wanakuja wachache tu na waona wanachukua wanaondoka. Na kabla hajaondoka, akikuta mzigo kama huo, ana akili sisimizi ya kuweka tag kwamba huu mzigo una mwenyewe tayari. Kwa mfano huo umeua nzi, umemweka hapo, kapita yule, maana wako jamii nyingi za sisimizi. Akipita yule anayewahi, hauna mwenyewe, unamuona kaja hapa kadona tap, kazunguka na huku tap, kazunguka na huku tap, alafu mbio anaondoka, kwa sababu yeye peke yake hauwezi, na si lazima yeye arudi. Hao wanaokwenda kuwapa taarifa wanafuata njia mpaka wanakuja eneo husika. Wakija wengine wa jamii nyingine wanakuta huu ushawahiwa una wenyewe, na wakisema waibe, shari kubwa inatokea ya vita ya jamii hii na hii. Sasa vidudu vidogo vidogo vina mipango kama hivi. Wanadamu waliopewa akili hawayafanyi mambo ambayo yanafanywa na viumbe wengine wadogo wadogo. Ndio maana Shekhe anasema vikizingatiwa vile ambavyo ni miongozo ya Allah kwenye viumbe wake, akili huwa zinashangaa, zinaemewa. Kwa hiyo kila alichokiumba Allah kakipa hidaya, kakipa guidance, muongozo, kakikadiria kwenye umbile, halafu kikapewa na muongozo wa kujikimu katika maisha mazima. Wahada al-insan, na Allah huyo huyo ndiye aliyempa hidaya, muongozo mwanadamu, liwajhi lintifai, kwa lengo la kwamba anufaike bima audahu fiha. Binadamu naye kapewa muongozo, japo hujitia hamnazo, husema anajitegemea na akili yake, si lazima aongozwe. Lakini binadamu naye kapewa muongozo wa maisha yake kwa namna ambayo anufaike hapa pamuda na huko kwa kudumu anakokwenda. Wahadal an'ama, na Allah huyo huyo naye amewaongoza kawapa hidaya wanyama, ila maraiha, jinsi gani watamudu maisha yao na kupata mahitaji yao ya chakula. Walau taamalta ma fi nabatati, jengine kama we binadamu utakuwa na mazingatio mazuri, ukaangalia maisha ya miti na mimea, hata na miti nayo, ukipanda mpeshen ni mti wa kutambaa, wallahi unaenda unakuwa unayumba yumba, lakini hutoa sharubu ule, inatafuta mahala pa kushika, upepo ukasukasuka, mara inakwenda mahala, unajikunja, unajizonga, unapanda juu na unaendelea na maisha. Mti pia nao una hisia, umepewa hidaya. Kama unazingatia la walau taamalta, kama utazingatia mafi nabatati, yaliyomo katika mimea, minal khawasi, katika hizo khawasi. We binadamu unazo khawasi, wanyama wanazo khawasi, na miti pia na mimea inayo khawasi. Ukiupanda hapa mti mdogo alafu ukiufunika haupati jua, yani unaulazimisha ubendi, unapinda hivi, unatafuta jua wenyewe huubinyi weye kiasi cha kuuficha jua tu, lazima utainama utafute mahala karibu uonane na mwangaza wa jua na spidi ya ukuaji itakayofanyika hapo, kwa sababu pale unaupa mateso ule mti, unahitaji mwanga wa jua. Kwa hiyo pale utakuwa unakuwa haraka haraka, usogee mbele upate mahitaji yake. Ukizingatia vitu kama hivi, wama fil maadin, hata ukizingatia zile hawasi zinazopatikana kwenye maadini, minal mazaya wal manafia, ni vitu ambavyo vina manufaa mengi kwenye mahitaji ya viumbe kama sisi. Wahtidai linsani, pia uzingatie jinsi binadamu alivyopewa hiyo hidaya. Binadamu naye kapewa mwongozo listikhraji aladwiya, kwa kupitia miti, mimea, wanyama, maadini, mwanadamu anatoa mahitajio yake mbalimbali kwenye vitu hivyo. Tunajisifia tuko kwenye zama za sayansi na teknolojia. Tizama vitu ambavyo mwanadamu anazalisha vinavyotokana na miti, mimea, madini, wanyama, wadudu, tukanufaika navyo.
Yote hayo ni katika nini? Uwezo wa Allah, alladhi qadara fahada, qadara fahada. Kwa hiyo sisi katupa hidaya, wanyama kawapa hidaya, miti na mimea kaipa hidaya, wadudu kawapa hidaya, baada ya kukadiria maumbo yao akayapa na akavipa na hidaya. Tunatoa sisi binadamu kutokana na vitu mbalimbali mambo ambayo kwetu sisi yana manufaa, tunajikimu kimaisha. Wala akhira nafia minan nabatati, tunatoa vitu vingi vyenye manufaa kutokana na mimea. Wastikhdami almaadin, pia tunatumia maadini fi san'i almadafi'i wa tairati, tunatengeneza silaha, pia tunatengeneza vyombo vya usafiri, mpaka ndege siku hizi tunatengeneza kwa vitu ambavyo tumewekewa ardhini. Kama unazingatia binadamu vitu hivi, la alimta hikmatallahi al-ali al-qadir, wallahi utajua hikma ya Allah aliye juu kwa cheo na mwenye uwezo mkubwa. Kaumba kiumbe halafu akampa na maandalizi ya kumudu mazingira yake, mara kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Halafu huyo aliyewezeshwa, aliyekadiriwa, husubutu kusema hakuna Mungu, kama yeye ndo Mungu vile, anajua kila kitu. Kazaliwa hana akili, hana uwezo, hana mali, hana elimu, lakini akipata kidogo katika vitu ambavyo yeye kakadiriwa kuvipata, jeuri yake inakuwa haishikiki. Yeye ndo huwa bosi kubwa, sema hakuna Mungu, siamini kama kuna kufufuliwa. Kuumbwa kutokana na manii mpaka akawa mtu kaamini, lakini kufa alafu akarejeshwa tena haamini. Ujinga unakuwa wa binadamu. Kwa hiyo Allah anajieleza kwa mwenye akili, ndio anasema anaelewa mwenye akili. Alladhi, huyu Allah mwenye nguvu aliye juu na mwenye uwezo, alladhi ni Mola ambaye laula taqdirihi, laula taqdiruhu, kama si makadirio yake Allah, wa hidayatuhu, na muongozo wake aliyotupa kutuelekeza mambo, lakunna nuhayimu fi dayajiri dhalami, tungekuwa sisi tunaogelea kwenye viza, kwenye vina vya viza, yani tungekuwa wajinga kama wajinga wengine tu. Lakini Allah kwa uwezo wake kasema, ninamuumba khalifa, ninampa nyenzo, nimemwekea uwezo wa kutawalia mazingira ya dunia, angalau wakitambua nilichomfanyia anishukuru. Lakini hupatikana binadamu akawa hamnazo, haelewi yote hayo, anaenda tu, siku zinakatika mpaka anakufa na ujinga wake na ukafiri wake. Kwa hiyo sisi kama sikuelekezwa na Allah akatupa na maandalizi ya kujua kutawalia mazingira yetu, tungeishi katika viza vikubwa, ujinga uliotopea, kasairil an'ami, kama wanyama wengine tu. Tangu dunia imeanza, ng'ombe anakula majani mabichi, hata maarifa ya kusema nitafute chumvi nichapuze kidogo hana. Anajitafunia majani mabichi, akanywa maji, maisha yanaenda sana. Kama dume atatafuta jike atoe matamanio, kama jike atatafuta dume azae, basi maisha yameisha. Lakini na sisi kama sikuelekezwa na Allah kupata vipaji tulivyo navyo, tungeishi kama wanavyoishi wanyama wengine tu. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innama hudhifa almaf'ul, kwenye aya maf'ul imeondoshwa, qaddara fahada, akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Sasa hakusema qaddara kakadiria nini, kilichokadiriwa hakipo. Qaddara kakadiria, fahada akaongoza. Hudhifa almaf'ulu, imeondoshwa maf'ul, kilichotendewa hakipo, liifadati alumumi, kwa kumaanisha ni vitu vyote ulimwenguni Allah kavifanyia hivyo. Khalaqa fasawa, kaumba akaweka sawa. Vyote ni viumbe, yeye ndo muumbaji peke yake, ndo maana yake. Kila kilichopo ulimwenguni, mnachokijua msichokijua, mnachokiona msichokiona, yeye ndo mfanyaji wake, na kakifanya vizuri pale alipokifanya. Kwa hiyo Qaddara likulli makhluqin wa hayawanin ma yuslihuhu, Allah ameweka makadirio kukikadiria kila alichokiumba na kila kiumbe chenye uhai kama wanyama akiwemo binadamu, akakiwekea mambo ambayo yatakuwa ni maslahi yake, na akafundishwa aliyewekewa maslahi namna ya kuyafikia hayo maslahi. Fahadahu ilaihi, kakielekeza Allah kila alichokiumba namna gani ataweza kufikia hayo maslahi yake. Waarafahu wajha lintifai bihi, na kila kiumbe alichokiumba Allah amekitambulisha namna ya kunufaika na hayo aliyowekewa. Ndio nimetoa mifano mingi kwa haraka haraka. Jongoo haoni, lakini anategemea kula katika maisha yake, kunywa katika maisha yake, lakini Allah kamkadiria kwa wepesi kabisa namna gani atapata mahitaji yake. Na vyote viko hivyo, kila kilichoumbwa kimewekwa vizuri kwenye maumbile, halafu kikakadiriwa au kikaongozwa kufikia hayo manufaa yake. Atanufaikaje kila kiumbe? Kawekewa wasila wa kufikia kwenye manufaa yake. Walladhi, na Allah huyo huyo ndiye ambaye akhraja almara, aliyeotesha juu ya ardhi mimea. Yani maana yake anbata ma taraahu dawab, Allah ameotesha juu ya ardhi majani ambayo huwa ni chakula cha wanyama wanaoishi kwa kutegemea majani. Min alhashaishi wal ashaibi, ni majani ya kawaida ambayo wanadamu hawayatumii directly kama chakula, lakini majani yale kwa wanadamu yanakuwa ni chakula kwa sababu wanakula ng'ombe wao, mbuzi wao, kondoo wao. Wakitononoka kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, binadamu anakula yale majani kwa kupitia kilicholiwa na hawa wanyama, wakapata nyama nzuri, maziwa tele na vitu vingine. Nimesema habadilishi mapishi mbuzi wala ng'ombe, majani tu yeye ndo chakula chake. We unanufaika na majani yaliyoliwa na ng'ombe, ukasema ng'ombe huyu namtaka, ukasema kwa bei yoyote nitamnunua. Unanufaika na nyama ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe, mifupa ya ng'ombe, ngozi ya ng'ombe, ukafanya mambo yako mbalimbali, kastawi kwa majani. Kwa hiyo majani yamemstawisha ng'ombe ambaye wewe umenufaika sana na kupitia huyu ng'ombe au mnyama mwingine. Fajalahu ghuthaan ahwa, lakini kilicho hai kikastawi, Allah huyo huyo hukijalia kikatoweka, kikakauka. Majani aliyoyaotesha Allah yakawa mabichi yanavutia wakati wa uhai wake. Uhai wake huwa unaisha, majani nayo hufa, yakabadilika yakawa makavu, yanapeperuka na upepo. Ai, maana yake fasayarahu ba'da al-khadra, Allah huyabadilisha majani baada ya kuwa rangi ya kijani, aswadan balia, huyafanya yakawa meusi yaliyochakaa, yamekauka. Baada an kana nadhiran zahia, baada ya kwamba ujana wake au ubichi wake yalikuwa yanavutia kweli kweli na kupendeza, lakini hukauka yakawa majani makavu yanayopeperuka na upepo. Na we hivyo hivyo unaanza unavutia kweli kweli, halafu unachakaa. Hata ukiposa unaambia kizee yule nikatafute, ukizuka tu wa makusudi hakutaki, na kumbe ulikuwa ujana wako unatamba na wewe. Wewe ulikuwa mzuri, lakini halafu unachakaa, unabomoka. Wala yakhfa, wala haifichiki, ma fil mara, katika vinavyopatikana kwenye mimea, si jambo lililofichika. Minal manfaa, kwamba kwenye mimea kuna manufaa mengi, ndago, mbayaya, ukoka na nini, kuna manufaa mengi. Baada sairuratihi hashiman balia yabisan, yanakuwa kijani, yanakula mnyama, lakini hata yakikauka bado yana manufaa mengi. Majani makavu yale yanahifadhi ardhi, yanarutubisha ardhi, yanakuwa ni chakula cha viumbe wengine wadogo tusiowaona ambao ni muhimu kwenye masala ya cultivation, kwenye kilimo. Kwani ukitaka kupiga tuta la muhogo, si unachimbua ukafunika majani mabichi yale ukayape, ukasema nimepiga tuta. Yale majani yanabadilika huko chini ardhini, yanakuwa ni mbolea, Yanatengeneza nutrients. Kisiki ukikichomeka kinapata pa kuanzia maisha, au vipi? Kwa hiyo majani makavu mabichi haifichiki kwamba ndani yake kuna manufaa mengi tunanufaika nayo. Mengine pia unaweza ukakata ukaambiwa hiyo nyungu safi sana hiyo, ukapiga nyungu, majani tu. Fa innahu yakunu taaman, majani yale yaliyokauka huwa ni chakula jayidan, kizuri. Majani makavu yamekauka, yakunu taaman jayidan, majani makavu yaliyoanguka kutoka kwenye miti yanakuwa ni chakula kizuri mno. Likathirin min alhayawanati, kwa viumbe wadogo wadogo wengi tu. Decaying process, kuoza kwa kitu kilichoko kwenye udongo. Pale kuna vitu vingi vinavyofanyika, kuna viumbe tusiowaona wanashiriki kwenye zoezi lile. Kwa hiyo na wao wanapata pale chakula, wanafanya hiyo kazi, na tija ya kazi yao inakuwa na manufaa kwa mwanadamu indirectly. Haifichiki hiyo kitu kwamba Allah, mzunguko wa maisha, life cycle ya vitu vingi, mwisho wake binadamu ndo mnufaika mkubwa. Fasubhana man ahkama kulla shay'in, ametakasika Mola wetu ambaye kila kitu kakifanya vizuri. Wa a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ametakasika Mola ambaye kila alichokiumba kakipa umbo lake, kakiumba vizuri kimaumbile, alafu akakiongoza kufikia mahitaji yake. Kutokana na muda, inshallah tuweke aya hiyo. Aya ifuatayo tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa ijayo, idha hayana arrahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi khalaqa fasawwa, ambaye kaumba kila kitu na akakiweka sawa katika umbile. Walladhi qaddara fahada, na ni Mola ambaye amekikadiria kila alichokiumba alafu akakiongoza kwenye manufaa yake na mahitaji yake. Walladhi akhraja almar'a, na Mola huyo ndiye ambaye ametoa mimea mibichi mizuri, faja'alahu ghuthaan ahwa, alafu mimea iliyokuwa mizuri mwanzo akaijalia hatimaye inakufa, inakuwa ni majani makavu meusi yenye kupeperuka na upepo. Kwa leo tuishie hapo, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.